Tumerejea tena kwa wakati huu hapa, karibu tena ndani ya Viwanjani. Mimi ni Saidi Sari Msumi. Wakati huu pia naungana na mchambuzi wangu Michael Johnson Nguli, mzee wa Mwizini, lakini bila kusahau tupo na Abisai Stevie Junior. Michael Johnson Nguli, vipi? Tuko safi?
Salama kabisa.
Weekend.
Tuko vizuri kabisa. Naona dalali katoka hapa.
Naona bashasha hii ya weekend.
Dalali Rashidi Hamisi. Katoka. Sema bwana Mungu fundi sana. Rashidi Hamisi naye eti babake mtu eti.
Sasa hii vita yetu je? Abisai, vita ya Nguli
Na Rashidi hainaga mwamuzi.
Haina mwamuzi.
Atakayechoka anamwacha mtu kwa siku hiyo, anarudiana tena kesho.
Kwa kweli Mungu mkubwa, tunamshukuru sana. Yaani kuna mtu anamuita Rashidi Hamisi baba.
Sawa, shukrani sana Michael Johnson Nguli. Twende tukaangazie kuhusiana na CHAN special ndani ya Viwanjani. Naam, ni Viwanjani CHAN special ya 2024 tukiweza kuangazia taarifa mbalimbali. Na wakati huu hapa tunamkaribisha mzee wa Ujda, lakini mimi napenda kumuita sana mzee wa Mangula, lakini anapenda sana Zanzibar. Unaweza ukashangaa mara kidogo mtu huyo kakimbia Zanzibar. Ali Bakari Mufti.
Naam.
Salama?
Salama kabisa kaka Saidi. Nisikia bwana sasa hivi kwamba kaka Saidi wa Masri. Wa Ismailia eh? Wa Ismailia.
Watu bwana tu.
Watu wameamua.
Unaweza ukashangaa nyingine tena Wamerikani au?
Kaka Michael, yeye kaka Nguli wa wapi? Wa Makete?
Hata sijulikani nimetokea wapi. Mimi sielewi nimetoka wapi.
Sawa, karibu sana Ali Bakari Mufti.
Asante sana kaka Saidi.
Jana uko unaichambua Kikachero, sema Kachero pia akawa katoka kidogo.
Bwana alikuwa ametoka.
Ulikuwa ni mrefu hivi.
Lakini tulijitahidi Yes, kwenda vile ambavyo mwenyewe aliandika na kiukweli tulimpongeza kwamba ana kipaji hicho cha kufafanua mambo kwa kupitia kalamu, tunaweza kusema hivyo.
Kukimbizana muda.
Yaani kazi ipo.
Kuandika ni sanaa.
Sanaa.
Na muda mwingi wanasema fasihi kwa watu wanaosoma vitabu vya fasihi.
Ndio.
Fasihi inabidi mfumbe mfumbe mtu. Fasihi, kazi ya fasihi ikimalizika ikuache na swali, huyu amekufa, huyu hajafa, huyu kasaini au amejasaini, atasaini au hatasaini.
Sawa sawa.
Ndio fasihi kidogo kwa watu HKL kidogo na HGL. Asante, karibu.
Sawa, asante sana, na twende moja kwa moja tuone yale ambayo yametamalaki katika mitandao ya kijamii kupitia Zilizobamba special hii hapa naona viwanjani CHAN special, si ndio eh? Na sisi tutaanza basi na hizo hizo za kuhusiana na yes. Bana, kupitia ukurasa wa CAF online kwenye Instagram wameamua kutangaza ama kuwahamasisha wale wapenda mpira kuweza kununua tiketi. Sasa kwa kupitia Tanzania wakaamua kutumia lugha ya Kiswahili wakisema
Lugha adhimu.
Lugha adhimu kabisa. Ushindani ni mkali, tayari jiwekee nafasi mapema. Hiyo ni kwa Watanzania. Nunua tiketi zako za hiyo michuano ya CHAN kupitia kiungo kilicho kwenye wasifu wetu. Lakini pia sio tu kiungo, kwa zile simu ambazo zinaweza kuskani QR code, kiskani tu hapa inakupeleka moja kwa moja katika hiyo sehemu. Mimi nilijaribu na nilifika hapo. Kwa hivyo unaweza kununua tiketi kwa kuskani tu hapo na mengine yakafuata. Hiyo ni kwa Tanzania. Tuone kwa upande wa Kenya wametumia lugha gani? Post inayofuata bila shaka tutaona hapo. Hii hapa ni Uganda sasa eh? Au si eh? Kwa Uganda wao wametumia maneno ni yale yale, lakini wametumia lugha ya Kiingereza wakisema the race is heating up, hurry up and get in line. Kwa hivyo ni mchakato ni ule ule kwamba kasi ni kubwa katika ununuzi wa tiketi. Kwa hivyo jitahidi kufanya haraka ili uweze kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wameingia kutazama mechi.
Na kuweka historia. Unajua kikubwa ni kuweka historia.
Yes.
Kwamba unasema bwana, mechi ya ufunguzi ya CHAN ilifanyika Tanzania na mimi nilikuwepo uwanjani.
Yes.
Hizo ndo moments ambazo watu wanakuwa za kukumbukwa kwamba kizazi na kizazi wanakuja kuhadithia kwamba hii ya CHAN unaenda unaiwahi, lakini ikija ya AFCON yenyewe pia kama tukipewa nafasi kwamba sisi kuwa Ambayo tutaweza kufungua, unaweka naye pia nadhiri, pia nadhiri inatoka moyoni kwamba bana, ikitokea na mimi niende. Kwa Abisai unaweza ukategemea pale yuko Abisai, kama kuna familia pembeni, watu wa karibu, kwa ajili na Abisai vitu anavipenda.
Naam. Naam. Aya.
Au Kachero unasemaje?
Nitakuwa kwenye build up.
Sawa, ni historia pia yenyewe.
Sawa, tutoke hapo tuende kwa upande wa Kenya, wametumia lugha gani? Maana Kenya wanazungumza Kiingereza kiasi na wanazungumza pia Kiswahili. Sasa Kenya hapa imewavutia sana watu namna walivyoandika. Wanasema hii resi ni tough tayari bro, kuja ujipange kwa line.
Yani hii race ni tough tayari bro. Kuja ujipange kwa line. Wai tiketi yako manzee.
Zinaenda mbio.
Zinaenda.
Sasa hiyo ni iko upande.
Niko kukam, nakuja.
Au nimwachie Saidi mwenyewe, kaka Saidi. Mimi napatia. Okay. Kwa hivyo kwa watu wa Kenya hapa, hata ndugu yetu hapo Moraa Times ameguswa na admin kwa namna alivyo, alafu huyu anasema best caption win. Hiyo caption kidogo kwa Kenya imewavutia sana namna alivyochanganya. Yaani kama vile unaipeleka namna kwenye sauti, yani moja kwa moja namna inavyo sound.
Ni hatari. Sikiza manzee. Hii cup ni ya kwetu, Lazima tufanye watu waje mob.
Yeah.
Wakija mob inasipelekea ushindi au vipi manze? Si unamwona Rolls Royce yupo hapo, Rolls Royce yuko mbele, au si Odhiambo?
Yeah. Rolls Royce, yes, yeah, Odhiambo.
Unasubiri nini sasa?
Yeah.
Kachero anamwangalia hivi. Hakuna za Kachero kweli?
Hivi Kachero huja
Amna, ni mchezaji wa Gor Mahia.
msimu uliopita kuna nyakati kama aliaga msimu uliopita, achana na ule uliomalizika hivi karibuni. Ule mwingine ni kama kuna nyakati aliaga.
Alikuwa anahusishwa kutoka lakini dili alikufanikiwa.
Alikufanikiwa. Sawa.
Mimi natamani nimuone kikweli, ni shauku yangu. Nimuone huku akija.
Hata kuja tu.
Aha. Basi vizuri.
Kwa kiwango kile.
Au muone katika NBC Premier League.
Yani timu ya Kenya,
Sio timu ya Kenya. Yaani aje kwenye
Kwenye ligi
ligi ya Tanzania.
ligi ya Tanzania acheze.
ya Tanzania.
Na natamani miamba mitatu. Kama sio mitatu basi yule mwamba wa chini ambaye huwa ana
Nimeelewa. Sawa. Yes, hayo sasa ni ya CHAN na namna ambavyo CAF wenyewe wameamua kuchagiza katika kurasa zao za mitandao ya kijamii kwa kutumia lugha zinazotumika katika nchi hizi tatu, kwa maana ya Tanzania, Kenya na Uganda, ambao sisi ndio waandaaji kwa hizi nchi zote tatu.
nieleweka.
Nimemaanisha hivyo. Sawa eh?
Ndio.
Wamefanya vizuri kidogo kutuchagiza kwa lugha ambazo tunazitumia.
Hiyo lazima.
Sawa.
Kwa sababu ndio mcheza kwa utunzo.
Yes, vizuri kabisa. Haya, sasa tutoke hapo kwenye CHAN tuende kwenye kwingine na kwenye kuna mambo gani? Tuone posti zinazofuata hapo na kwenyewe tuone mitandaoni kuna nini. Sasa alitambulishwa huyu bwana na bila shaka kabisa Abisai Steven, Rashid Hamisi pamoja na kaka Saidi ukiwaongoza mlimchambua kwa undani mchezaji huyu. Lakini Ahmed yeye akasema Hussein Daudi Semfuko ni kiungo hatari, anakaba hata mechi ikiisha. Karibu unyamani mdogo wangu. Hata mechi ulitegemea Ahmed atakaa kimya?
Sasa baada ya mechi si ugomvi tena huo?
Kwamba baada ya mechi itakuwa ni ugomvi.
Itakuwa ugomvi.
Yes, huyo ni Ahmed akichagiza katika moja ya usajili ambao wameufanya ama waliotangaza jana, mbali na Morris Abraham, lakini Semfuko naye alitangazwa. Haya, hayo ni ya Simba Sports. Twende katika ukurasa mwingine na kwenyewe tuone kuna namna gani. Sasa na wenyewe Yanga wanasema njaa ya magoli inazidi kuongezeka Jangwani. Hapo tutakuwa tumeelewa kweli? Njaa ya magoli inazidi kuongezeka. Bwana, umeelewa nini Michael?
Elewa ndio.
Nguli.
Yaani si nitumie neno gani? Yaani idadi ya goli inazidi yani idadi ya maana yake idadi ya goli itaendelea kuongezeka zaidi msimu ujao.
Hivi kwa hiyo Andy Boyeli kwa Yanga anakuwa ni mchezaji wa pili kutoka ligi ya Afrika Kusini kuja kucheza Yanga. Alianza Kambole, si ndio Abisai?
Kambole, Skudu.
Kutoka
Lakini Kambole alitokea Zambia.
Alitoka Zambia, kutoka Kaizer ndo kuja Yanga moja kwa moja.
Kambole alikuwa Kaizer nafikiri.
Alikuwa Kaizer.
Yes, alipita Kaizer Chiefs.
Alipita Kaizer
Na Zambia.
Alikuwa na Kaizer, yani nazungumzia kutoka Kaizer, kutoka Afrika Kusini kuja
Hakuwa na msimu mzuri afu ndo akaenda nani?
Kwa maana yake atakuwa watatu na yule nani?
kwenda
Skudu.
Skudu.
Skudu
Skudu, atakuwa watatu.
Skudu
Makudubela.
Skudu Makudubela.
Makudubela.
Kwa hivyo lakini hao wawili tuliowataja ni kama hawakufanya vizuri katika hapa Tanzania. Je, huyu bwana Atafanikiwa, tuachie muda, sio eh?
Ana rekodi yake ya kibabe ameiweka Zambia. Msimu wa 2023 alikuwa mfungaji bora na MVP, magoli aliyoyafunga yale 17. Nadhani kwa miaka hii mitano sita hakuna mchezaji mwingine ambaye alikuwa top scorer akafikia wingi huo. Top scorer aliyepita msimu uliomalizika Idris Mbombo nadhani amefunga 14.
Msimu uliopita Idris Mbombo huyo aliyopita Azam.
Yale huyo uliomalizika Azam
Huyo huyo.
Unaweza ukamalizia Ilunga, Idrisa Mbombo Ilunga.
na huyo huyo tena tena inawezekana tena msimu wa 2018 Idris Mbombo alikuwa top scorer tena kule akiwa na Nkana alifikisha goli 20.
Ilunga.
Inawezekana tokea 2020 mpaka leo kwenye miaka 2018 I mean mpaka leo yeye ndo alikuwa mchezaji pekee aliyefunga magoli mengi ndani ya msimu mmoja kwa kuwa top scorer. Maana nyuma yake mfungaji bora alikuwa na goli 11, yeye alikuwa na magoli 8.
Lakini anatakiwa akaze buti, ligi ya Tanzania kidogo inakuwa tofauti sana.
Angalia clip zake kwenye YouTube, anafunga mpaka mabao kama ya hivi.
Sasa kukaza buti inaweza ikawa kwenye kuzoea mazingira, lakini yeye buti lake limekazwa muda wote, anapiga mashuti sana.
Limekaa vizuri eh? Okay. Juma Balinya alikuja hapa kaga
Alitoka Uganda.
Kutoka Uganda.
Uganda.
Alikuwa mfungaji bora wa Uganda yeye.
Na yeye alikuja na rekodi nzuri.
Alikuwa mfungaji bora kule.
Yes.
Lakini hakupata muda ambao wa kutosha kujitetea. Ndio kipindi ambacho Yanga walisajili watu wengi wakina Mabin Kalengo alikuwa anawataja, Juma Balinya, Sambade Sibomana
Maibin Kalengo, Sanne Ulka,
Yeah.
Patrick Sibomana, PS
Patrick PS Machine tulimuita.
kutoka Rwanda.
Isa Bigirimana.
Isa Bigirimana.
Isa Bigirimana, yes.
Kwani Ali ana mashaka na Andy Boyeli?
No. Yaani mimi ninachozungumzia ni kwamba wapo wachezaji ambao pia walitoka huko wakiwa na historia nzuri, lakini kidogo wakaja hapa. Alikuja pia hata Andre Onana. Hivi ni Onana wa Simba.
Onana alitoka Rwanda.
Yule Onana wa Simba, Mkamerun.
Alitoka wa Simba I mean, yeah, Onana wa Simba.
William Esomba Onana.
Somba Onana da, kumradhi. Nimesema Andre.
Somba Somba, Somba Somba.
Sio Andre Onana.
Umenistua Andre Onana.
Umestuka.
Alionana kipa Manchester.
Nimestuka ndugu yangu.
Usistuke sana.
Ndio maana Walumbi wapo hapa.
Ni kweli.
Lakini Mufti,
Hakiharibiki jambo.
Naam.
watu wasimalize maneno kwa sababu jamaa kufunga anaweza.
Anaweza eh?
Ila tunasubiri kukiona kwamba atazoeana na wenzake kwenye kucheza, kwa sababu miongoni mwa nafasi nyeti uwanjani ambao unahitaji mzoeane ndio ifanikiwe ni pamoja na yocheza yeye mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Watu lazima wajue unachomoka saa ngapi, unakimbiaje, uimara wako uko wapi, tukupige pasi gani, ufanyaje, lazima uchukue time ya kujua.
Naam.
Sasa Yanga ina viungo ambao wanatengeneza nafasi mara nyingi. Pacome, Maxi, Aziz alikuwepo alitoka, Chama alikuwepo alitoka, wanao wengine. Kwa hiyo tusubiri tuone watamfanya nini. Wamemsajili wakina Lassine Kouma, wakina Celestin Ecua.
Yes.
Ngoja tuone watamfanya nini Boyeli, ila watu wasimalize maneno.
Sasa mimi ningekuwa mimi baada ya kuona utambulisho huu jana usiku, picha yangu ikajia kwa Fiston Kalala Mayele.
Mwenyewe.
Yaani kwa sababu ni Mkongomani pia.
Okay, sasa.
Yaani ningesema kama ni ushauri. Yaani yeye baada ya kusajiliwa Yanga tu angeenda kuangalia profile ya Mayele ndani ya Yanga.
Ya Yanga.
Yaani angeangalie yaani picha yake ya utambulisho, afu aseme kwamba nimekuja mimi Mkongomani mwenzako, nataka nifikie rekodi yako.
Yaani ndio ingekuwa picha yake ya utambulisho.
Yaani hivyo tu, yani usiongee na vitu vingine hivi.
Dennis anasema
Ngoja apambane na Dube kwanza.
Dennis anasema huu msimu UEFA yetu. UEFA yetu. Okay, sawa. Yes, hayo ni ya Young Africans. Tutoke hapa tumalizie ya mwisho tuone na kwenye nako kuna habari gani katika zile ambazo zimebamba mitandaoni. Yes, Azam FC wapo safarini kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha kwa ajili ya maandalizi. Ni sehemu ya vituo vyao vya katika kipindi hichi cha pre-season, na anasema hapo kikosi chetu kimeshawasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Nyerere, kwa maana ya Julius Nyerere International Airport pale hapa hapa Dar es Salaam, tayari kabisa kwa safari ya kuelekea Karatu mkoani Arusha kwa kambi ya wiki mbili ya maandalizi ya msimu mpya wa 2025-26. Na huyu ni amemtamka Zaka pale. Anasema tumtamke vipi?
Pape Dudu Diallo.
Dudu. Dudu. Kuna jana hapa ulama yeye alisema Dudu tuseme.
Dudu.
Yeah, ulama alijaribu kumtamka hivyo Dudu.
Kifaransa ndio inavyofaa itamkwe hivyo.
Hivyo eh?
Kifaransa.
Sasa Zaka anatuambia tutamke
Kifrancois, Kifrancophone.
Kifrancophone.
Kwa hivyo bwana tayari timu hiyo. Na hii ni safari kuelekea ni Rwanda watafika kwenye kambi.
Baadaye wataelekea Rwanda.
Wataenda Rwanda.
Kwa hivyo wameanza hapo wiki 2 kisha, na utaratibu huu ni wa Azam FC wamekuwa na huo utaratibu. Hata wanapotoka kwenda labda nchi za Kiarabu huko, wakati mwingine huwa wanaanzaga Zanzibar, wanakaa pale kidogo alafu wanaenda sehemu zingine. Lakini safari hii wamechagua Arusha alafu kuendelea huko. Au hali ya hewa ya Rwanda na Arusha inafanana fanana kidogo, kwa sababu Arusha sasa hivi ni baridi. Baridi kali. Rwanda na kwenye kuna kibaridi, lakini Arusha kule imezidi zaidi.
Lakini Dar es Salaam kuna kibaridi usiku usiku.
Ile ya Karatu ile yenyewe.
Ile yenyewe zaidi. Basi vizuri. Yes, hayo ndio ambayo tumeweza kuyakusanya katika mitandao ya kijamii. Ni wakumbushe tu watazamaji wa Azam Sports 1 HD ya kwamba ugeni ule wa kombe la CHAN umeshaingia ndani ya jengo hili. Bila shaka baada ya kipindi hichi ndio wataweza kuona.
Yes.
Au sio eh?
Saa 6.
Miongoni mwa watu ambao wamekuja hapa ni Simon Msuva, nyota wa Taifa Stars, kumradhi, nyota wa zamani tena.
Umemstaafisha.
Kumradhi. Lakini pia afisa habari wa TFF Clifford Marion Ndimbo miongoni mwa waliofika hapa.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo watapata uondo huo, yani viwanjani ikimalizika tu pale. Saa 6:10 hapo shughuli inaanza.
Kwa hivyo asihame.
Asiame ni hapa hapa.
Asihame channel. Hapa hapa tu.
Lakini
Unaniruhusu kaka Saidi leo Ijumaa mimi niweze
najua una shughuli nyingi.
Nyingi sana.
Kesho tutakuwa kesho kwenye vijiwe pale kurasa za mwisho pia.
Yes.
Najua kuna maeneo yako lazima upite.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Kuna wadau wako. Wadau wako wakikuona tu mufti huyu hapa.
Ya ndugu zetu wale kule tunazungumza, unakutana na kuna watu unakutana nao, unasema bwana, hao watu wanajua mpira. Kuna watu unakutana nao. Lakini kuna wengine unakwenda nao hivyo hivyo kama walivyo.
Sawa.
Haya, asante sana.
Kuna mtu akaa ananiambia bwana, usisahau kumwambia bwana mufti akienda Ujda arudi na miwani naye kama hiyo. Tunashukuru sana Ali Bakari Mufti. Ali Bakari Mufti akiwepo hapa, anamchagiza kidogo rafiki yangu, ndugu yangu.
Wasalimie Mangula.
Lakini kwa wakati huu tuanze kuangazia taarifa mbalimbali ambazo tumekuandalia katika siku hii hapa ya leo.